Crazy Rocket now available on PMBet.
Vipi?
Mambo fresh kabisa yani.
Naona kijasho kembamba kinakutiririka.
Kijasho cha furaha, kijasho cha muungano. Yani kijasho fulani hivi kinawatoka wale ambao wanacheza fainali kubwa za muungano. Unajua ukiona fainali ya muungano ni fainali kubwa kuliko fainali nyingine zozote. Fainali Tanzania ni moja tu ambayo imechezwa leo. Imechezwa kati ya bingwa wa ligi ya Tanzania bara na bingwa wa ligi ya Tanzania visiwani. Sawa, sio fainali nyingine zinazochezwa na washindi watatu. Hakuna fainali nyingine zaidi ya fainali hii. Sawa, fainali ni moja na Young Africans tumeichukua.
Na mtani wako anacheza fainali lakini ya shirikisho.
Ndio maana nakwambia fainali ni moja. Fainali ile ni kombe la shirikisho ambalo walemavu, sawa, viwete, sijui umeelewa, watu wasiojiweza, sawa, wameungana kufarijiana, maana kule kuna washindi watatu, wanne, watano mpaka wa saba. Sasa wameungana kufarijiana, ndio maana wakaenda kutengeneza kombe lile. Na kwa taarifa yao, kombe hilo linafutwa. Hii ni mara ya mwisho ya kombe lile, maana wameliona halina mvuto, kombe ambalo halina manufaa yoyote. Angalia fainali ya muungano inafana kuliko kombe la shirikisho.
Unajisikiaje? Ni mara 7 sasa mnachukua kombe hili.
Sisi siku zote ndio klabu inaongoza kuchukua makombe Tanzania. Ukizungumzia Yanga unaizungumzia sawa sawa na Real Madrid, sawa sawa na wanasema Al Ahly.
Madrid.
Ni kombe ambayo ni timu ambazo zinaongoza kuchukua vikombe katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo utakapoona kombe, jua Young Africans yupo na analichukua.
Kikombe mnacho na mnatamba nacho.
Tena tunatamba nacho Pemba.
Hapa kwao.
Yaani tunachukua kikombe huku tunapuliziwa marashi ya karafuu. Yaani Baraka Yanga ananukia karafuu. Yaani raha, mashelisheli yote tunayapata Pemba. Tumeambiwa tukichukua ili kombe, sawa, tukikabidhiwa kombe tutapewa na magunia ya karafuu, watatupa na mashelisheli turudi nayo da, tukawapelekee makolo zawadi.
Kwa hiyo mnawadai. Mnawadai Wazanzibari.
Nakwambia magunia yapo nje hapo, yote yanatusubiri sisi tukawapelekee watani zetu wale waliokuwa wamepoteza dira.
Lakini Baraka, umeona maamuzi ya barua iliyojibiwa na kasi?
Barua ilijibiwa na kasi. Wanajaribu tu kutaka kuanzisha kitu ili mradi wajaribu kupambana na hii fainali, lakini hii fainali ni kubwa.
Kwamba wanataka kuifuta hii furaha yake.
Wanataka wafanye kitu kama hiko, ila kiuhalisia hawawezi. Young Africans ni kubwa, Young Africans ndio klabu ya vikombe, Young Africans ndio timu yenye washabiki wanaopenda mpira.
Kwa hiyo tutegemee yale matisheti ya hatuchezi yakiendelea.
Nakwambiaje, hatuchezi zipo na tutazifaa na hatutocheza kweli.
Kabisa.
Hatuchezi kweli, na hili ni agizo tumewapa viongozi wetu. Ole wao. Yaani Yanga hatuchezi na tumemaanisha. Kama uamini sikiliza, tunacheza hatuchezi? Tunacheza hatuchezi? Sasa kama wananchi wanasema hatuchezi, hatuchezi, wewe nani?
Baraka, mimi nikushukuru bwana.
Asante sana, acha tuendelee kula marashi ya karafuu.
Enjoy.
Asante Betha.